Hamisa Mobetto bado anaendelea kurusha vidongo ama vijembe kwa Diamond Platnumz. Tena hii naweza nikasema ni madongo sio vidongo, kwa sababu ni makubwa kweli kweli, yaani likitua kichwani kwako mwenyewe utaita majirani ya kuinue. Alafu siku zote mtu ambaye huwa hapendagi sana kuonyesha shari ama hapendagi sana kuonyesha chuki kwa aina ya kumsemea mtu mafumbo, siku ikatokea amekasirika haswa alafu akalitoa fumbo lake, lazima litakuwa na uzito kilogram kama zote. Kwa ndo hiki ambacho kimetokea kwa Hamisa Mobetto. Hamisa sio msemaji kihivyo, lakini nowadays unaweza ukajiuliza kwamba ni kwa nini siku hizi amekuwa ni mtu wa hivyo. Juzi kati tu hapa kuna kitu ambacho alikiandika kumhusu mtoto wake. Jana kuna kitu ambacho alikiandika tena kwamba yeye si mtu ambaye anagombania nafasi, ila yupo kwenye nafasi yenyewe. Kwa nini alisema vile? Ni kutokana na vile ambavyo pengine amekwazwa zaidi na Diamond Platnumz kuliko kipindi chote ambacho amewahi kumkwazwa. Unajua bana, makwazo yapo, lakini kuna namna fulani hivi kwamba da, unasema bora hata lile hili hapana, kwa kweli this is too much. Na kuna mengine unafanyiwa unaweza ukapuuzia, lakini mengine unaona kabisa hapa kuna namna tu ya mimi kubeba virago vyangu, kufungasha na kuondoka. Kwa Hamisa Mobetto ameweza kushare kupitia kwenye Snapchat yake ujumbe ambao ni kama anafurahi hivi Mwenyezi Mungu kumwepusha na shari, kwamba huenda angekuwa bado kwa Diamond Platnumz ama angekuwa bado kwenye familia ya Diamond Platnumz, huenda baya lingeweza kumpata zaidi, kwa sababu haya matukio tu anayopigwa sio kwamba ni mtu ambaye yupo karibu na hiyo familia, ni kwamba tayari alishajitoa huko, japokuwa sio hivyo, kwa sababu Diamond pengine alikuwa bado anaonyesha ule upendo kwa mtoto wake, lakini katika hiki ambacho kimefanyika juzi kime zidi kumuonyesha picha nyingine na kusema jamani, kweli kabisa Mungu ana makusudi yake mimi kuniondoa. Laiti kama ningekuwa bado nimeng'ang'ania hapo, ambacho kingenikuta sasa hivi pengine ni kikubwa zaidi ya haya ambayo nakutana nayo. Ndio maana siku zote watu tunaambiwa jamani, ukiachwa achika, using'ang'anie hiyo sehemu, huwezi ukajua Mwenyezi Mungu ana mtazamo gani juu yako ama ana makusudi gani mengine juu yako. Sasa wewe unang'ang'ania hapo hapo, unakung'utwa, unang'ang'ania, hauna amani, unang'ang'ania, unafanyiwa vituko na familia na nini, bado upo tu. Ni kwa nini usiondoke? Mbona wapo wengine jamani? Unajua kuna namna fulani hivi ya kwamba bora hata yani kwamba unaondoka bila kufanyiwa kitu chochote, hapo ndo unaweza ukaangukia pua huko mbele unakoenda na ukakumbuka kule ulipotoka. Lakini ukatoka kabisa kutokana na visa ambavyo havikupi amani na furaha katika hayo mahusiano ama ndoa, inaweza ikatokea baraka zaidi huko kwako unapoendelea mbele. Kuna namna fulani ya kuvumilia, sawa, tunaelewa uvumilivu upo kwenye mahusiano, lakini hapana, kuna wengine ngoja tu tuondoke jamani. Anyway, ngoja nipunguze maneno nikupeleke moja kwa moja katika kitu ambacho amekiandika Hamisa Mobetto. Hamisa mpaka sasa hivi tunashindwa kuelewa kwamba yupo kwenye mahusiano na nani, kwa sababu yule ambaye Rick Ross ambaye tulikuwa tunamuhisi sasa hivi ameonekana kuwa nyuma sana, licha ya kwamba kwenye live yao ya mara ya mwisho kabisa pale Instagram, Hamisa Mobetto aliweza kulitupia swali kwa Rick Ross kwamba wanauliza eti wewe ni nani, kwamba mimi na wewe tukoje? Rick Ross akasema you are mine, yani kwamba wewe ni wangu, na Hamisa Mobetto meno yote 32 nje. Yani alicheka kwa maana ya kwamba wengi sana wakajua kwamba jamani, Rick Ross amekiri kwamba yeye ni wake. Na kuanzia pale mpaka leo hii zile comment ambazo tulikuwa tunazishuhudia kwa Rick Ross kwenda kwa Hamisa Mobetto ama ule ukaribu kidogo umekuwa ni vitu ambavyo hatuvishuhudii tena. Hatujui ni nani ambaye anampa furaha kwa sasa, hatujui ni mtu gani ambaye amesogezwa kwake kwa sasa anapata amani kuliko kule alipokuwa Diamond Platnumz. Ameachia hili dongo la maana kweli kweli kupitia kwenye Snapchat yake. Ametoka Instagram, ameona haitoshi, ameenda tena huko Snapchat akaandika, sometimes Allah propose remove you from a person only to give you something better instead. May Allah grant you a pious and loving spouse. Anamaanisha kwamba wakati mwingine Mwenyezi Mungu hupendekeza kukuondoa kutoka kwa mtu ili tu kukupa kitu bora zaidi, unafahamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akupe mwenzi mcha Mungu na mwenye upendo, akimaanisha hivyo kwamba yani kuna muda Mungu anaona ni vema kukuondoa kwa mtu Ili tu kukupa mtu bora zaidi, kwamba kuna kitu ambacho amekiona kwamba hapo sio salama kwako, ama kuna namna fulani hivi unateseka, embu nenda na kuonyesha, nenda kwa mtu fulani ambapo utapata amani zaidi ya moyo wako, utapata furaha, hapo ndio bora zaidi. Kwa kwake pengine ameshafika na ameshatua, huku akiwataka wengine ama kuwaombea wengine waweze kupata wale wenzi wa cha Mungu na wenye upendo. Pengine anamaanisha kwamba kwa Diamond Platnumz kulikuwa na mambo mengi sana ya ajabu, kulikuwa na vita kubwa sana, pengine hakuwa mcha Mungu ama hakuwa mwenye upendo, na ndio maana anasema kwamba may Allah grant you a pious and loving spouse, yani akupeleke huko kwa mwenzi mcha Mungu na mwenye upendo. Kwa anawishi pengine naye aweze kumpata huyo, ama pengine yupo sasa hivi hatuwezi kujua, kwa ndo maana ameweza kuandika hiki. Unajua kuna namna fulani hivi unaweza ukaachana na mtu hata kujuta usijutie. Ni sawa kuna kuumia mwanzoni mwanzoni, lakini pale baadaye utakapokuja kufunguliwa vizuri na kujua kwamba da, kumbe kule hakukuwa salama, hapa nilipo ndo salama, ndo naanza sasa, yani kwamba kutokujutia na kufurahi zaidi tena, bora hata nilipotoka. Kwa ndo stage ambayo yuko nayo Hamisa Mobetto kwa sasa, yani anafurahia, yani bora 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 hata nimetoka kule, na ndo maana hajipendekezi kwa lolote kule, yani Hamisa Mobetto. Japokuwa kuna watu wengine wanasema kama anajipendekeza, lakini ni mtu ambaye yuko mbali kweli na Diamond, na ndio kitu ambacho amemwambukiza hadi Tanasha. Unafahamu Tanasha namna alivyo sasa hivi. Wengi sana hawakufikiria kama Tanasha angeweza kuamka tena na kusimama peke yake na kuendeleza kile ambacho anakiwish katika maisha yake mziki, kwa sababu kwenye familia ile ilikuwa anampiga vita kwamba hakuna kufanya mziki na mambo mengine kama hayo. Lakini sasa hivi tunamuona na yupo karibu na Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto tayari ameshamwambukiza Tanasha ile spirit yake kwamba hakuna kurudi nyuma, wewe ni mbele kwa mbele. Na ndio maana hata Hamisa jana alituambia kwamba yani hagombani nafasi, yeye hagombani nafasi, ila yeye ndio nafasi yenyewe, ama yupo kwenye ile nafasi kabisa, yani unafahamu, yani kwamba sio kwamba anagombania nafasi ama anajipendekeza pendekeza kama wote ambao wamekuwa wakihisi pengine ni hivyo, Hamisa yuko hivyo anajipendekeza, bado anamhitaji. Kwa hiyo haya yote anayafanya kwa sasa hivi kwa sababu ya kile kitu ambacho kimetokea, na ni dhahiri kabisa kwamba kimemuumiza zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu sio mambo haya Hamisa, sio vijembe kwa Diamond Platnumz, lakini unaona namna ambavyo anafanya. Kwa hiyo kwake ni kama anashukuru hivi Mungu kumuondoa kule, yani ameondoka, na ni kweli kabisa amesha move on, kwa sababu alikuwa anaandaliwa kuwekwa sehemu nzuri zaidi, ama kumpata mtu bora, mcha Mungu na mwenye upendo, mwenzi bana, mcha Mungu na mwenye upendo. Je, wewe unayajutia mahusiano yako yaliyopita kwamba da, bora hata ningeendelea kuwa pale pale, bado nalia? Hebu fungua moyo wako, mwambie Mungu asante. Okay, what to do sasa ni kwamba lazima tu atakuonyesha mahali pa kwenda. Unaona, lazima tu atakuonyesha kitu cha kufanya. Lakini kama bado unaendelea kunungunika, pengine ni kwa sababu tu kuna mwenzako alikupiku yule bwana akadate naye, bado unalia, jamani, kaniibia nafasi yangu, 1 2 3. Kuna namna fulani hivi kama Mungu anaona kabisa kwamba ile ilikuwa ni ya kwako, basi atakurudisha. Ukiona bado anaendelea kukuacha huko, na hata kama unaomba bado yule mtu hatoki, yani hajirudi, basi jua kwamba sio namna fulani hivi ambayo ni yako, ama sio nafasi yako. Kwa kwake Hamisa Mobetto huyu hapa anakwambia, yani kuna muda fulani Mwenyezi Mungu anapendekeza kukuondoa kwa mtu ili akupe ama akupeleke sehemu bora zaidi, ama akupe kilicho bora zaidi. Kwa hiyo nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupatie mwenzi mcha Mungu na mwenye upendo. Huyo ni Hamisa jamani. Huo ni ujumbe ambao hata wewe pia unakuhusu, kwa sababu hakuna mtu ambaye ajui mahusiano namna ambavyo imekuwa ni kama ugonjwa wa moyo. Jana nimeona ona tafiti fulani hivi zimetolewa na kitengo cha taasisi ya moyo kwamba idadi kubwa ya watu ambao wameugua zaidi ama wametibiwa zaidi na kutokana na huo maradhi ya moyo, asilimia kubwa ni wanawake. Unafikiri ni kwa nini? Yani zizi ndo, yani tunajifanyaga tunajua kung'ang'ania mpaka tunaumia wenyewe pasi na kujua tunajipatia maradhi ya moyo. Yani mambo kibao kibao. Idadi kubwa ni wanawake wenye maradhi ya moyo wanaotibiwa pale na nilia kwenye taasisi ya Jakaya Kikwete. Anyway, hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.